Kuna vituo vya afya 681 katika kaunti ya Nairobi ambapo 115 ambao ni asilimia 17 vinamilikiwa na umma. Hizi ni pamoja na hospitali 4 za rufaa za kaunti, vituo vya afya 33 na zahanati 55 pamoja na kliniki 23. Katika kampeni zake, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja katika manifesto yake aliahidi afya ya hali ya juu, ila hakutaja vipi angesuluhisha swala la vijana na mimba za mapema katika jiji la Nairobi. Katika miaka 5 ijayo anatarajiwa kupanga namna atakavyoshughulikia masuala ya afya ikiwemo afya ya uzazi kwa vijana. Mashirika mbalimbali inatathmini bajeti iliyopita na ile ya serikali ya kaunti ya Nairobi miaka 5 ijayo.
Tunaangalia maneno za Ramka na Ramka iko under health. Kwa hivyo tunataka tujue allocation itakuwa vipi. Wanaweza ongeza allocation kwa sababu tunajua budget ndio ina affect service delivery. So wakati tunapata good budget, service delivery outputs pia tunajua zitakuwa mzuri na wamama wetu hawataweza kufa kiholela.
Licha ya mapungufu yaliyotajwa, zaidi ya wakazi 20,000 wa Nairobi hutembelea vituo vya afya kila siku, ambapo asilimia 60 ya wagonjwa hawapati huduma ya afya ipasavyo, huku asilimia 70 ya wagonjwa hawamalizi huduma ya afya, vijana wakiwemo.
We're here today and we want to look at what has been achieved from the past CIDP, and also come up with other advocacy interventions that can be put in the new and upcoming CIDP, so that the youth-friendly services may increase in the county, in Nairobi County, and also the family planning uptake.
So today we are here as a coalition to be part of this process of CIDP, that's the County Integrated Development Plan. As we all know that we have a new regime which started this month. It will take 5 years. So we are here to help to be part of this process as civil society organizations to develop and also to ensure that the CIDP form part of the work we do as a coalition.
Chini ya miaka 5 iliyopita kutoka Julai mwaka 2017 hadi Julai mwaka 2021, wasichana 98,015 kati ya miaka 10 na 19 hapa Nairobi walipata mimba za mapema.
Yes, one of the key issues is the reduction in teenage pregnancies. This is something which we have observed for the last couple of years, especially during the COVID pandemic. We have seen increased teenage pregnancies, and as a coalition, we are trying so much to advocate and also to see that there's funding towards the reduction of teenage pregnancies. Another issue is the reduction in maternal death. Yeah, it's very sad that we see our women dying because of childbirth, which is very unfortunate. So we are trying so hard and writing memos to county so that they can fund and also avail funding towards that cause.
Kulingana na bajeti ya miaka 5 almaarufu Nairobi County Integrated Development Plan CIPD, bajeti ya vijana na afya ya uzazi haikutengewa kamwe. Mpango wa maendeleo ya kaunti ya mwaka 2018 mwaka 2022 ndio mwongozo mkuu wa uwekezaji wa umma, ikiwa imeandaliwa kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 129 cha sheria ya usimamizi wa fedha za umma mwaka 2012. Na sasa mpango wa miaka 5 ijayo inaendelea na washikadau tofauti wanajipanga kuwasilisha mapendekezo yao kwa maendeleo ya kiafya, lengo kuu likiwa kupunguza mimba za mapema na kupata huduma za kutunza wajawazito. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.